Yes, mambo vipi mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari sana huko katika mitandao, na wakati huu ambapo joto la usajili likipanda katika kila timu, na unaambiwa klabu ya Young Africans tayari wameshakwisha kunogesha dili lao na winga kutoka katika klabu ya Petro de Luanda ili kuona kama kuna uwezekano wa kumpata winga na mshambuliaji wa klabu hiyo Gilbert Miguel ambaye ni mara kadhaa sasa Young Africans wamehusishwa naye na wanashindwa kumnasa kutokana na kushindwa kuelewana mkwanja ambao wanauhitaji yeye na mkwanja ambao wanautoa klabu ya Young Africans ulikuwa haupatani ama hauendani. Kwa mara kadhaa Young Africans wamehusishwa kuhusika na mchezaji huyu, lakini kwa sasa naona dili linakwenda vizuri na tayari ameshakwisha kutuma salamu kwamba huenda atajiunga na klabu hiyo Young Africans katika majira haya ya baridi katika dirisha dogo. Kama tunavyojua Young Africans sasa ana kibarua cha kuhakikisha kwamba anatinga hatua ya robo fainali kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia ikumbukwe klabu ambayo anatoka mchezaji huyu Gilbert Miguel nao pia wapo katika hatua hiyo hiyo ya kufuzu hatua ya robo fainali kombe la mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo pia wao wapo kundi moja na Simba Sports Club ya Tanzania, na wamekwisha na tayari wapo kileleni katika grupu hilo wakijikusanyia alama 4, wakishinda mchezo mmoja na wakidraw mchezo mmoja na kujihakikishia kuwa vinara wa grupu hilo, ambapo grupu hilo Simba anavuta mkia akiwa amepoteza mechi moja, amecheza mechi moja. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwamba Gilbert Miguel ni mchezaji ambaye huenda atajiunga na klabu ya Young Africans, na maoni mengi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans ukija kuyatazama na tumefuatilia maoni mengi sana wanaamini kwamba wakimpata mchezaji huyo huenda ataongeza impact kubwa na atakuwa na ubora na uhai mkubwa sana katika klabu ya Young Africans, kitu ambacho watu wengi wanakihitaji kuona kwamba klabu hiyo inahitaji kupata wachezaji ambao wana kasi, watakuja kuendana na kasi ya Pacome Peredozo Zoa, kasi ya viungo wa klabu Young Africans, na tayari kwa taarifa tulizonazo za kuaminika kabisa kwamba kiungo mshambuliaji pia wa klabu ya Silver Striker huko Malawi Uchizi Vunga naye huenda atajiunga na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tunaona kwamba klabu ya Young Africans itakuja kuwa ni klabu moja ambayo itakuwa na viungo washambuliaji na mawinga na washambuliaji wenyewe wana kasi sana. Kwa hiyo itakuja kuwa moja kati ya klabu kubwa yenye nguvu na yenye kupata matokeo hasa katika kila mechi ambazo wanakutana nazo. Si hivyo tu, licha ya kocha mwenyewe Pedro Gonçalves ana kiu ya kuendelea kuona anafanya vizuri katika klabu ya Young Africans. Kitu kikubwa alichokizungumza ni kwamba anajivunia kuwa na klabu ambayo ina wachezaji X Factor ambao akieleza kitu kinaingia moja kwa moja, wana utimamu wa akili, wana utimamu wa mwili, lakini pia wana uwezo wa kuadapt kila anachokiingiza katika klabu, katika timu, hasa katika mifumo yake. Kwa hiyo akiongezewa watu kama hawa kina Gilbert Miguel ambao wanasumbua sana kwa sasa katika soka la Afrika, huenda itakuwa ni moja kati ya klabu ambayo itaogopeka sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo sasa hivi Young Africans katika grupu lao wapo namba 2 juu ya National Al Ahly ambao wao wanaongoza ligi wakiwa na pointi wanaongoza kundi wakiwa na pointi 4, lakini ikiwepo tofauti kubwa ya magoli ya kufunga kwa upande wa klabu ya Young Africans. Klabu ya Young Africans imefunga mabao mawili, lakini klabu ya National Al Ahly wamefunga magoli 5. Kwa hiyo kuna tofauti ya magoli 4 ambayo yamewafanya wao kukaa kileleni mwa grupu, lakini pointi wanalingana na Young Africans. Wameshinda mechi moja wakadraw mechi moja. Hivyo hivyo Young Africans wameshinda mechi moja wakadraw mechi moja. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwa ukubwa kwamba Gilbert Miguel atakavotua katika klabu ya Young Africans katika Katika eneo la mawinga, katika eneo la kushambulia pia litakuwa hai, kwa sababu Gilberto Miguel anaweza akacheza kama mshambuliaji wa mwisho, na ndo kitu kikubwa ama kiu kikubwa ya mashabiki wa Young Africans kuona kwamba eneo hilo kabla ya Clement Mzize hajarejea, basi waone mtu ambaye atakuja kulitendea haki, kwa sababu linakosa mtu sahihi wa kuweza kuamua kitu ambacho kinatengenezwa na viungo washambuliaji. Nafasi nyingi zinatengenezwa lakini hazitendewi haki kutokana na kuwa na safu butu ya ushambuliaji. Kuna baadhi ya komenti ambazo watu wanaamini kwamba Prince Mpumelelo Dube kuendelea kuwepo katika klabu ya Young Africans na Ande Bumbe Boyel wanachelewesha mafanikio katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba wanahitaji mtu sahihi ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo hilo. Gilberto Miguel ni mchezaji ambaye kwa sasa anafuatiliwa kwa ukaribu kabisa na klabu ya Young Africans, na wakati huu nafikiri harita kwa madili hilo kutokana na sababu ambazo zimewekwa kwamba ni lazima mchezaji huyo aingizwe katika klabu hiyo ya Young Africans. Mara kadhaa tumeona Young Africans wakifuatilia uwezekano wa kumpata, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viendi sawa ambavyo vinafanya klabu ya Young Africans washindwe kumpata, lakini kwa sasa mambo yamekwenda vizuri na mambo yamekwenda vyema. Kwa hiyo tutegemee kumuona Gilbert Miguel katika klabu ya Young Africans na akiwa amevalia jezi ya njano na kijani, kitu ambacho kitakuja kutengeneza pacha kwa upande wa klabu hiyo ya Young Africans. Unaambiwa mbavu ya kulia Uchizi Vunga, katikati Pacome Zouzoua, mbavu ya kushoto utamkuta Gilberto Miguel. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni moja kati ya combination kubwa ambayo ikitengenezwa hapo na Young Africans itakuwa ni moja kati ya klabu ambayo itakuwa na kasi zaidi kutokana na jinsi ambavyo wachezaji wao walivyo na wanahitaji kupata matokeo katika kila mechi ambayo wanakutana nayo, kama jinsi ambavyo kocha Pedro Gonçalves yeye anahitaji. Zimekuwepo komenti nyingi sana juu ya wachezaji walioko katika klabu ya Young Africans hasa katika eneo la ushambuliaji, watu wakimtupia lawama sana Prince Mpumelelo Dube na watu wengine wakiamini kwamba aendelee kupewa muda wa kuwepo pale, huenda atafanya makubwa kama jinsi ambavyo alifanya katika msimu ulioisha. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaamini kwamba Prince Mpumelelo Dube mikimbio yake iko sahihi na position zake anazozitengeneza ziko sahihi, lakini anakosa target tu na anakosa umakini, ambavyo kitu ambacho inatakiwa kocha Pedro Gonçalves aendelee kumwekea na kumtengenezea umakini hasa katika wakati wa mazoezi ili kumnasua katika wimbi hilo ambalo anapitia kwa sasa. Lakini bado anaaminika katika klabu hiyo ya Young Africans, na tumeona baadhi ya mechi akianza na akimweka katika mbao ndefu Ande Bombwe Boyeli ambaye anatajwa pia naye baadhi ya taarifa za ndani kabisa ambazo nimezipata kwamba huenda naye akaachwa katika usajili huu wa dirisha dogo, hasa katika majira haya ya baridi, na nafasi yake ikachukuliwa moja kwa moja na Gilberto Miguel ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans kutoka huko katika klabu ya Petro de Luanda huko Angola, ambayo inashiriki ligi kuu Angola na ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, na huenda dili hilo likawa ni dili la pili kwa upande wa klabu ya Young Africans kwa wachezaji wa nje ambao wanasajiliwa na ambao wamewekewa target na klabu ya Young Africans. Bana, endelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa zetu nyingi ambazo tunaendelea kuletea. Hakikisha tu kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana. Charaza comment yako hapo ili tuje twende sawa katika wasaa wa kusoma comment.